Sawa, tulikuwa tunazungumzia waiting for the deal strategy. Kabla ya kuandika, ngoja tuende sasa hapa. Nasema kwamba ya, nimerekodi ya. Nilikuwa nasema kwamba waiting for the deal ni aina ya strategy ambayo tunalisubiri dili, tunalisubiri dili halisi, kwa sababu kwenye forex kuna madili mengi fake yanaletwa, madili ambayo yanapelekea tunaenda kutolewa kwenye stop loss. Unaona, kwa sababu kwenye masoko kuna watu ambao ni stop hunter, wanaziwinda stop loss. Kwa hiyo ili tuepuke kutokutolewa kwenye stop loss, ni lazima mara nyingi tunapokuwa tunaingia tuingie kwenye entry sahihi sana. Yaani tukiingia basi hapo hapo bei ikubali uelekeo wetu, iende uelekeo wetu, kwa sababu bei inaweza ikawa ina buy la sawa, lakini ukaingia kwenye entry ya kwanza ikabuy kidogo, alafu ikaja ikasell kwanza. Kama ambavyo tunajua always movement zitakuwepo mbili sokoni, movement ya kupush na movement ya kupull. Unaona, kwa hiyo kuna wakati unakuta bei inapanda inashuka kidogo, inapanda kidogo, inashuka kidogo, kabla haijapanda sana. Sasa huu wakati inapanda kidogo inashuka, unakuta watu wengi sana wanaingia kwenye hizo entry ambazo zinakuwa zinaenda kidogo alafu zinarudi tena. Unaona, sasa ili kuepuka kutokuwa mmoja kati ya hao watu ambao wanaingia kwenye entry mapema mapema haraka haraka na kutolewa, ni lazima uwe na uwezo wa kusubiri dili hasa, dili halisi, kwa sababu kama nilivyokuambia, dili nyingi zinazoletwa zinakuwa ni dili ambazo zinakuwa sio. Hii ni sawasawa na kusema kwamba ranging. Ngoja tuisome kwanza hii strategy afu ndo tutaelewana. Nilikuwa nasema kwamba hii strategy kuiexecute ni lazima tuelewe session. Umeona? Sasa session sasa hivi nilikuwa nawaambia kuna namna nyingi ya kuziona session, lakini kuna tool ukitaka urahisi usipate shida usipate tabu. Kuna tool hapa ambayo ipo kwenye indicators kwenye simu yako, kwenye trading view kuna indicators. Kwenye indicators pale ukibonyeza, nenda andika market session. Zipo market session nyingi za watu wengi, ma developer wengi wamezitengeneza, lakini hii tunayoitumia au tunayoitumia mimi hapa imetengenezwa na developer anaitwa Leviathan. Kwa hiyo uta search market session by Leviathan. Ukibonyeza tu hiyo market session by Leviathan, moja kwa moja ita apply kwenye chati zako na utaona hizo ndo session ninazokuwa nazizungumza. London, Tokyo, Sydney, sijui New York, zote hizo ndo session ninazozisemea. Umeona? Na kama ambavyo huwa nawaambia kwamba session zenye movement kubwa ni London sana sana na New York. Na kama ukiangalia wewe mwenyewe kwa muda wako ukitulia, utaenda kuzikagua ukitumia hiyo tool, utakuwa unaangalia je, ni kweli London ina movement kubwa au New York ina movement kubwa, utakuwa unaangalia kwenye chati. Umeona, kwa sababu hii tool inakurahisishia kabisa, inakucholea kabisa kiboksi sehemu ambapo candlestick zimejipanga zilivyojipanga kwenye session fulani labda. Unaona, kwa sababu kila session inachukua masaa yake, afu inatoka inakuja session nyingine hivyo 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 mpaka siku inakamilika masaa 24. Sasa hizi session ndo zinatusaidia sisi kuweza kuifanyia execution hii strategy yetu ya waiting for the deal. Umeona? Na hapa ndo nakuja sasa, tushaziona hizo session, tutarudi kwenye session, lakini nataka rules za hii strategy tuziweke kichwani. Strategy ni waiting for the deal. Nimeandika kwa herufi ndogo, okay. So issue. Waiting for the deal, lakini kuna rules za hii strategy ili tuweze kuifanyia kazi. Rules yake ya kwanza inafanyika kwenye session moja tu ya London. Ni session ya London. Kitumia kwingine hilo sio tatizo langu. Lakini sheria ya pili ni kwamba tuna pair mbili tu ambazo ndo tunazozitrade. Na pair ya kwanza ni GBP USD na pair ya pili ni Euro USD. Hizo ndo pair mbili ambazo hii strategy ina work out. Unaona? Haya, hapa tupo kwenye Euro USD. Yes, tupo sahihi. Sasa basi, kwa sababu hii strategy ina hizi sheria kwamba tunaitumia hii strategy kwenye session ya London na kwenye hizi pair mbili za GBP USD, Euro USD. Sababu nimesha kwambia kwa nini, kwa sababu London ni session ambayo ina volatility kubwa sana, which means pesa ya Uingereza yenyewe lazima iwe inatradiwa sana, kwa sababu ndo soko lao lipo kwao. Usitegemee kwamba soko lipo Uingereza eti alafu watu wakawa wana trade pesa ya Canada. No, pesa yao kwanza lazima waitrade, ukizingatia pesa yao ina nguvu na ina thamani, GBP, pound ya Uingereza. Kwa hiyo GBP USD inakuwa ni pair ambayo inatradiwa kwa nguvu Kwa kipindi hicho, kwa wakati huu ambapo session ya London inapokuwa ipo active. Sasa hii strategy yetu ya waiting for the deal ni kwamba kama nilivyokudokeza kwamba tunasubiri dili halisi, kwa sababu kuna dili nyingi feki zinazoletwa. Tunarudi sasa kwenye strategy yetu hapa. Kabla ya kwenda kwenye strategy hapo, kwanza nikupe maelezo kidogo hapo, sababu bila kukupa maelezo hii strategy hauwezi kuielewa. Tunachotakiwa kuelewa hapa, hii strategy imebeba theme au imebeba ujumbe ndani yake. Hii strategy imebeba ujumbe gani? Unatakiwa uelewe hii story. Nataka nikupe story hapa. Kwenye trading kuna watu wanaitwa market maker, kuna watu wanaitwa professional trader. Najua utakuwa ushasikia majina. Kuna watu wanaitwa smart money. Unaona, kuna wana majina mengi sana, wana majina mengi, lakini hayo majina yote waliopewa yani ni majina tu, lakini hao watu kiuhalisia ni mabenki. Naoambiaga kwamba kuna mabenki na hedge funds, makampuni ya hedge funds na makampuni ya trading makubwa kama makampuni kama akina JP Morgans na mengineyo. Kuna kampuni inaitwa BlackRock. Ni makampuni ambayo yani yanaicontrol dunia kutokana na mitaji mikubwa yaliyonayo, na hayo makampuni yanadili na hizi pesa za kimataifa, yanadili nazo kwa 100%, yanafanya trading kwa nguvu sana, kwa sababu ndio biashara ya kimataifa, biashara yenye mzunguko mkubwa wa pesa duniani. Umeona, forex inazungusha trilioni 7 kila siku duniani. Hakuna biashara nyingine duniani ambayo inazungusha pesa nyingi zaidi ya forex. Ni forex pekee ndio inazungusha trilioni 7 kila siku. Yani hiyo maana yake siku ya kwanza trilioni 7, siku ya pili trilioni 14, siku ya tatu trilioni 21, hivyo hivyo every day inazungusha hicho kiasi cha pesa. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina mzunguko mkubwa, ndio maana watu wanaodili na hiyo biashara ni makampuni makubwa na mabenki na makampuni ambayo yana muscles kwenye pesa. Sasa hao watu wanaitwa market maker. Kwenye trading tunawaita market maker, ni jina ambalo tunalitumia sana kwenye trading, market maker, kwa sababu wenyewe nadhani unaipata idea tunavyokuambia kwamba ndo wanaosababisha bei ipande au ishuke, maanake wanaliendesha soko, ndo maana market maker wenyewe ndo wanaolitengeneza soko. Na kimsingi unaweza ukajifanya kama unataka kuwachukia hawa watu, lakini hauwezi kuwachukia na hutakiwi kuwachukia, kwa sababu wewe kama trader unahitaji volatility. Yani ili upate hela lazima soko liwe linapanda na kushuka, lazima kuwe kuna mtu upande mwingine ambaye ana nguvu ya kuweza kulipandisha na kulishusha. Wasingekuwepo wa market maker, manake soko lingekuwa linaenda kwenye ranging tu, tuseme miaka yote lingekuwa linatembea kwenye range tu, 2000, 4000, 2000, 4000, 2000, 4000, likitoka hapo linakuja haba 5000, 6000, 5000, 6000, 5000, 6000, likitoka hapo linakuja 1000, 3000, 1000, linatembea tu kwenye ranging. Kwa sababu nini? Hakuna market makers au smart money au watu au hayo makampuni ambayo yenyewe ndo yanakuwa responsible kusababisha price ipande ama price ishuke, na yanafanya hivyo ili kutengeneza faida. Sio kwamba yanafanya hivyo kwa sababu yanakupenda sana wewe au mimi, no, yanafanya hivyo ni kazi kwao, ni kazi yao ili watengeneze wao faida, na wanajua wao wanavyotengeneza faida, na wanatengeneza faida kubwa sana. Sasa tusiende mbali sana na hao watu market maker, ila kitu ni kwamba katika kila pair kuna market maker, katika kila pair ina market maker. Hakuna, yani kila pair lazima iwe na market maker. Ndio maana unaona pair inakuwa inapanda na kushuka. Kuna watu ambao ndio hao mabenki wananunua na kuuza, na ndio maana kuna hizi session. Hizi session kimsingi zipo zinakuwepo kwa sababu yani tunasema kwamba ndo mabenki yanakuwa yanafunguliwa. Ndio maana kuna session. Session ya London maanake mabenki ya London ndio yanakuwa yanafunguliwa. Session ya New York, mabenki ya New York ndio yanakuwa yanafunguliwa. Kwa ndio maana forex ina yani mabenki ndio wanaoiendesha sana hii biashara ya foreign currencies. Umeona? Sasa tukirudi kwenye hii strategy yetu ya waiting for the deal, nimesema nakupa maelezo. Maelezo ni kwamba hawa market maker ni watu ambao wao ndo wana push price, na kuna market maker katika kila pair including GBP USD ina market maker wake. Sasa tuna stick hapo hapo kwenye GBP USD kwa sababu ndo strategy yetu inatuambia kwamba tuna execute kwenye GBP USD. Market maker hawa wa GBP USD na Euro USD kwa asilimia kubwa wapo ni makampuni ya London na makampuni ya Marekani US, makampuni ya London, makampuni ya US na makampuni ya Ulaya kwa ujumla. Ulaya ile Euro, Umoja wa Ulaya kwa ujumla, manake makampuni labda ya Ufaransa, makampuni yanaweza kuwa yapo Ujerumani, makampuni hayo yanaweza kuwa yapo mabenki. Nazungumzia makampuni pamoja na mabenki ya hizo sehemu zote hizo nchi ninazoambia, umeona. Lakini hususani mabenki ya Uingereza pamoja na mabenki ya Ulaya kwa ujumla, ndo hizo nchi nilizokutajia, na pamoja na Marekani wao wenyewe, kwa sababu Marekani ndo leader wa dunia. Kumbuka hawezi kukaa nyuma hata kama tupo Uingereza, lakini Marekani bado, kwa sababu pair inamuhusu GBP USD. Sasa basi, hao market maker huwa wana tabia ile session yao ya London inapofunguliwa mara nyingi, kwa sasa hivi nadhani ni saa 5 kasoro kidogo ndio inafunguliwa kwa mida ya hapa Tanzania. Session ya London inakuwa live. Session ya London inapokuwa live hiyo mida ya saa 5 kasoro mida ya Tanzania hapa, mara nyingi kama sio mara zote, market maker wanaoitengeneza GBP USD, wanaoitrade GBP USD, wanaoitrade Euro USD, ambayo ndo hayo makampuni ya Uingereza pamoja na nchi za Ulaya, yana tabia ya kutengeneza fake movement. Yaani hiyo piga huwa garagaza, kwa sababu ndo faida yao wanavyoitafuta na ndo wanavyoipata. Bila kutengeneza fake movement hawezi kutengeneza faida. Na ndio maana hii strategy nimekuambia kwamba inaenda straight to the point na yani hauhitaji kuwa sio na material gani, kwa jinsi mtiririko naokupa utaielewa na utajua jinsi ya kuitrade kwa sababu iko wazi. Hao market maker wana tabia ya kufanya nini? Lazima watengeneze faida, na ili watengeneze faida lazima waende against. Niliwaambia kwamba retail trader wengi wakiwa wamebuy hawa mabenki, ili watengeneze faida lazima waende against, wanasell, kwa sababu hao tunasema kwamba kama ni kisu wao wameshika kwenye mpini, sisi tumeshika kwenye makali. Action zao wao zinaweza zikatukata sisi, umeona? Kwa hiyo wao kutokana, kinachowapa nguvu, yani jeuri yote inatokana na mtaji mkubwa walionao. Wanaweza wakamanipulate soko wakasababisha bei pande ama bei ishuke. Mtaji walionao, wana mtaji mkubwa. Kwa hivyo, kwa sababu wana mitaji mikubwa, ili watengeneze faida ni lazima waende wakawatoe retail trader wengi kwenye stop loss. Ninavyosema wakawatoe retail trader kwenye stop loss, nadhani hapo naeleweka, ni kwamba unavyo trade lazima unakuwa umebuy, umeweka entry yako, au umesell umeweka entry yako, alafu umeweka target kwamba profit itakuwa sehemu fulani, ama unaweza usiweke, lakini kuna kitu kinaitwa stop loss ambacho ni lazima ukiweke. Piga huwa garagaza, kwa sababu usipokiweka ni sawasawa unajichimbia kaburi wewe mwenyewe. Lakini stop loss unapoiweka pale, ikija ikitolewa, ikija manake bei ikienda ikigusa kwenye stop loss, wewe unatoka na hasara. Sasa kwa mfano ulikuwa na dola 50, umetrade alafu bei imeenda kwenye stop loss, umebakiwa na dola 40. Unadhani zile dola 10 zimeenda wapi? Unadhani kwamba zimepotea kwenye ile platform? Hazijapotea kwenye platform. Hapo benki amepiga faida, benki amepiga faida kwako wewe. Hiyo dola 10 imeenda kwenye benki, benki yoyote ile ambayo ilikuwa imetrade upande wa pili wa kwako wewe, unaona. Kwa hiyo ili watengeneze faida lazima waende against, na ndio maana sisi kwenye hii strategy zetu za smart money concept, sisi kama retail trader waga lazima tuhakikishe kwamba tunawafuata hawa mabenki. Ukiwafuata hawa mabenki, basi most of the time utakuwa sahihi, kwa sababu wao ndo wanafanya nini? Ndo wanaipeleka bei na bei inawatii wao, kwa sababu wana mtaji mkubwa. Sasa hii waiting for the deal ni kwamba London session ikishafunguliwa tu pale, kwa sababu wote hawa matrader wanajua kwamba London session ni session ambayo inakuwa active, kwa sababu watu wengi ndo wanaingia kuja kuitrade. Na kitu kingine ambacho kinaongezea volume na kinaongeza thamani katika hii session ya London ni kwamba London inakuwaga mara nyingi ndio session inayoanza kwa asubuhi, siku inapoamka, siku inapoanza, yani asubuhi, yani ndo London session inavyoanza. Hata kwa huko London kwenyewe inakuwaga ni nadhani ni mida ya saa mbili mbili labda au saa 3 asubuhi kwa kwao huko. Sasa hiyo session inapokuwa inaanza ni kwamba imebeba information muhimu sana. Information iliyobeba ni kwamba tunarudi nyuma kwenye session zilizopita kabla ya London kukucha asubuhi, manake ilikuwa usiku, ilikuwa saa 11, ilikuwa saa 10 usiku, ilikuwa saa 9, saa 8 usiku. Usiku kulikuwa na session gani? Usiku kuna kuwaga na session either Sydney au Tokyo. Session ambazo waga zinakuwa hazina movement, hela haitrediwi kwa kiasi kikubwa. Sasa zile session za usiku zote, nakumbuka usiku waga kuna news nyingi sana zinatokeaga usiku. Usiku unakuta kuna sijui labda FOMC, unakuta kuna Federal Reserve sijui committee, kunakuwa kuna news za aina tofauti tofauti. Sasa Yani inakuwa mzuri zaidi endapo kama usiku kulikuwa kuna news fulani, labda kulikuwa kuna mkutano wa Federal Reserve ama kulikuwa kuna news fulani ambayo iliashiria kwamba Euro USD itapanda thamani ama itashuka thamani, au news iliashiria kwamba GBP USD itapanda thamani ama itashuka thamani. Sasa hiyo news ya namna hiyo ambayo ilitokea usiku, nakumbuka muda ambao imetokea kuna session ya Sydney, session ambayo haitrediwi na watu raia wanaoishi London au raia wanaoishi New York. Hiyo session inatrediwa na watu wanaoishi huko Asia, ambao watu wanaoishi Asia obvious wataitrade sana labda JPY, Japanese yen na ile Hong Kong dollar na pesa ya China, labda pesa sijui za huko nchi za Asia. Umeona? Sasa hiyo information ambayo inakuwaga imetoka usiku, hiyo news imetoka usiku, alafu kukawa kuna session ya Sydney, session ambayo haiwapi nafasi watu kuitrade ile news, manake soko kama la GBP USD unakuta litakuwa lina range tu hivyo hivyo, lakini kuna news kubwa sana ambayo inaihusu GBP labda ipande thamani kuliko USD, lakini soko haliwezi kurange kwa sababu session ile inakuwa imefungwa. Session sio ya, haiwaruhusu watu wa London wa trade kwa wingi kwa sababu sio session yao na masoko yao, mabenki yao, yani kwa kifupi, yani ninavyosema sio session yao, maanake mabenki yao yanakuwa yamefunga. Mabenki yao yanakuwa yamefungwa, yanafungua hiyo mida, ikishafika hiyo mida ndo mabenki yao yanafungua, ndo session inakuwa imeanza. Sasa kutokana na hilo jambo, kutokana na hicho kitu ambapo mabenki hayo yanakuwa yanafunguliwa hiyo mida ya saa 5, yanapokuwa yamefunguliwa tu mabenki, na kama kulikuwa kuna information usiku wake ambayo haikutrediwa, basi hapo asubuhi inapofunguliwa London session ndio unakuta sasa watu wanaanza kutrade information za jana usiku. Kama jana usiku ilitokea news ikasema kwamba GBP USD itashuka thamani, watu hawawezi kuingia kwenye, yani kwa maana nyingine watu muda huo wa session ya hiyo ya Sydney watu hawawezi kwenda kuitrade GBP USD kwa sababu kila trader anajua kwamba hii sio session mahususi kwa ajili ya GBP USD kwa sababu haina trader wengi wanaoitrade GBP USD, na hivyo nitasubiri mpaka kukucha asubuhi itakapoanza session ya London ndo nitaenda kutrade aggressive hii news ambayo inasema kwamba labda GBP USD inashuka thamani. Sijui kama tunaelewana mpaka dakika hiyo. Sasa basi ikishafika hiyo mida ya London session, ikishafika hiyo mida, ikishafunguliwa ya London session, ndo unakuta sasa in general traders wote wanakimbilia sokoni kwenda kuanza kuuza, wengine kununua kutokana na sababu mbalimbali, kwa sababu ndo session, yani ndo uwanja unakuwa kama umefunguliwa tunasema. Unaona? Kwa hiyo sasa watu wanavyoingia kwa wingi pale ndo mabenki wanapata nafasi sasa ya kuanza kufanya nini? Ya kuanza kufanya hizo manipulation. Yani huo ndo unakuwa kama ndo wakati, kwa sababu na wenyewe wanajua kwamba sasa hivi watu wengi tayari wapo online. Watu wengi wapo online kwa sababu session kubwa duniani imeshafunguliwa. Kwa maana yake hapo sasa, au nakwambia market maker ambao wanatengeneza bei ya GBP USD na Euro USD, huo ndo unakuwa muda wao kutengeneza hela na kupiga hela. Na wanapiga hela kwa kutumia fake out. Wanatumia strategy ya kufake. Wana fake ili kuweza kutengeneza hela. Wana fake kwa maana ya kwamba wanaweza wakadanganya kwamba bei inapanda alafu bei haipandi. Watu wanaingia wengi wanabuy alafu bei inakuja ina drop, inashuka. Hivyo ndivyo wanavyopiga hela. Yaani wanapiga hela kwa kwenda kinyume na majority of traders. Umeona? Kwa hiyo sisi sasa hii strategy tunaisoma na tunatakiwa tuitumie. Tunaitumiaje? Tunaitumia kwa namna hii. Tunasubiri London session iwe open. Tunasubiri kabla ya London session kuwa open, kwa sababu obviously kama trader manake lazima unatakiwa uwe kuna ile kitu tunaita pre-analysis kabla, yani, kabla hujaingia labda session ya London haijafunguliwa, hujaingia kwanza ku trading. Kabla hiyo session unatakiwa uingie kwanza kwenye pre-market kwenda kuangalia session zilizopita zinasemaje, ilikuwaje au nini kinachoendelea. Hiyo ndio kazi unayotakiwa kuifanya. Kwa ukija kwa mfano kama hapa umeshaziweka session zote kama namna hiyo kwenye chart yako, na session ili uzione lazima uwe kwenye time frame ndogo ya labda Dakika 15 au dakika 30 au chini ya hapo. Ukiwa kwenye time frame ya daily kwa mfano, hauwezi ukaziona hizi session kwa sababu kumbuka session zipo ndani ya siku. Kwa hiyo ukiwa kwenye time frame ya siku hauwezi kuziona session. Lazima uwe kwenye time frame ya dakika 15 ndio utaziona session, kwa sababu session zipo zinatumia masaa matatu matatu, nyingine masaa 4 na vitu kama hivyo. Ngoja ni zoom in hapo, twende tukafanya execution sasa. Sasa ili kuondoa noise, ngoja niingie hapa ni edit hii tool, nitoe hizo session nyingine, tubakize tu session ya London ili tuwe tunaona vizuri. Namtoa Tokyo, namtoa na New York. Kwa amebaki session ya London pekee, na huyo session ya London pekee ndio tutakaye mtrade. Na kama nilivyokuambia, hatutakiwi kukremisha au kuelewa vibaya forex. Ni kwamba most of the time session ya London itakuwa ina movement kubwa, na hiyo haimaanishi kwamba muda wote lazima session ya London iwe na movement kubwa, lakini muda mwingi itakuwa na movement kubwa, lakini kuna wakati itatokea itakuwa haina movement kabisa. Hiyo wala usishangae, kwenye forex ni jambo la kawaida, kwa sababu ni soko linaendeshwa na vitu vingi sana ambavyo vingine ni news na vingine ni vitu ambavyo tutakuja kuviona. Sasa hii session ya London hii ndo ambao tunatakiwa tuistudy. Hii session ya London mara nyingi inapoanza, movement yake ya kwanza inakuwa ni ya uongo. Yaani kwa lugha rahisi labda nikwambie hivyo. Session ya London inapoanza mara nyingi movement yake ya kwanza inakuwaga ni uongo. Kwa mfano, session ya London imeanza alafu ukaona bei inaanza kuelekea chini chini, hiyo movement inakuwaga ni ya uongo. Unatakiwa ufanye nini? Ndo hapo unatakiwa usubiri kuona namna gani tunaitumia hii strategy. Au session ya London imeanza alafu ukaona bei inaanza kushuti tu inaelekea juu, muda huo huo tu inaelekea juu, au dakika 15 za mwanzoni zile dakika 20 unaona tu price inaelekea juu. Usitrade hizo movement za mwanzoni kabisa session ya London inapoanza, kwa sababu hizo ndo movement za hao mabenki ambazo wanazitengeneza ili kuwavuta watu wengi waingie waweke trade, alafu wapigwe juu na chini, alafu ndo movement ile halisi ianze sasa kutembea, ambayo ndo hiyo movement tunayoisoma sisi, ambayo ndo tunaisubiri deal halisi, na ndo maana strategy yetu tunaita waiting for the deal. Sasa hapo tuanzie hapa, tuanzie hapa. Okay, tuanzie hapa. Tunaanza kukagua movement ya mwanzoni na movement nyinginezo. Hapo tukianza na hii London hiyo hapo session. Ngoja nichukue tool hapo ambayo itatusaidia hapo kuanalyze. Imeanzia hapa, si ndio? London session imeanzia hapa, lakini kuanzia hapo ikaja chini hapa mpaka hapa pap, alafu ikaja mpaka hapo ikapanda, lakini haikupanda sana, lakini ikaja chini ika break structure ya chini. Umeona? Kwa mtu ambaye tumeshasoma break of structure tayari unajua kwamba hapa una sell, kwa sababu tayari imeshindwa kuvunja movement ya juu, alafu imekuja movement ya kubuy imekuwa sio kubwa, haijapanda hadi huku, lakini movement ya kusell ya chini imekuja imeivuka seller walipoishia before. Kwa hiyo kwa mtu ambaye tayari tumeshajifunza hizi break of structure na change of character, unajua kabisa tayari ni sign kwamba price ina drop down, lakini angalia kilichofanyika, unaona. Na hizi ndo movement za kwanza. Movement za mwanzoni zimekuonyesha kwamba price inashuka chini. Umeona movement ya kwanza hiyo pap, manake hapo watu wameingia wamesell, kwa sababu tayari wameona movement hiyo, bei inashuka. Trader wengi ambao ni ndo tunawaita sasa trader wasiokuwa na uzoefu, na ndio maana sisi tunajifunza ili tufanye nini, tutoke huko kwenye hiyo chain. Wanasell hapo, wakisha sell hapo, kinachokuja kutokea unaona bei imekuja imeshoot hadi huku juu. Maanake hapo kuna watu wametolewa wengi tu wameumizwa ambao walikuwa wanasell, lakini kwa wakati huo huo bei imepanda hadi huku juu, alafu unaona imekuja kufanya nini? Imekuja tena imekuja imesell wakati huo huo wa London. Ndio maana London session ni session ambayo inafanyiwa manipulation kwa kiasi, yani ndio session kubwa dunia nzima, mpaka session ya New York yenyewe inasubiri, ni namba 2. Hiyo session ya London hiyo unaoiona hiyo, kale ka nchi ka Uingereza kadogodogo vile, lakini kiuchumi ni nchi ambayo inaogopwa sana duniani, si unanielewa? Kwa hiyo hizi movement zote unazoziona ni hao mabenki hao ndio wenye nguvu na power na pesa ya kuweza kufanya hizi movement, unaona. Kwa hiyo imeshoot katika hiyo hiyo session, Katika hiyo hiyo session imekuja imereact bei zaidi ya mara nne, imekuja tena imetoka hapo, lakini hapa of course kwa sababu hii ni movement kubwa, watu wamechukua faida hapa obvious, umeona, lakini tayari imeshawatoa watu walioingia mwanzoni hapa kwa hizi movement za kusell za mwanzoni imewatoa. Umeona, kwa hapa imefika hadi huko, of course mtu ambaye amebuy mwanzoni hapa kwa mtu makini, manake hapa tayari anatengeneza faida na anatoka sokoni na faida, lakini hapo imekuja imebadilisha direction tena, imedrop, imedrop, imekuja buyer wanaonekana wachache, imedrop, imedrop, hiyo imeendelea kudrop. Alafu unaona ilivyokuja kuruka sasa kutoka huku kushoot kuja huko, lakini sisi leo tunadili na London session, hizi za huku tunaachana nazo. Umeona, tunadili na London session. Kwa London session tumesha observe session ya kwanza kwamba movement ya kudrop, hao ndo market maker wanakwambia tunashuka chini, twende tushuke, una sell. Haya, wanakuja tena wanakwambia tunashuka chini, twende tushuke, watu wengine wanasell, afu anakuja anawatoa wote huko, anakuja kuchukua faida, nyinyi mnakuwa wote mmeshatolewa hapa sokoni. Tuje kwenye hii session nyingine hapa ya London pia. Hii ni siku ya nyuma yake sasa. Unaona haya, ukiangalia movement zake na zenyewe inaonekana session ya London ilivyoanza, imeanza na push, imekuja tena imepush ikawa ina break structure kuelekea juu. Unaona hizi structure hizi, umeona pap, imevunja hiyo, imetoka hapa tena imekuja imevunja hii structure hapa hii. Tayari hapo tunajua kabisa kwamba bei inaenda uptrend kwa sababu tayari inavunja structure, na hii session ni session ambayo imechangamka ya London, lakini tukishindwa kugundua kwamba hii ndo session pia ambayo inafanyiwa manipulation kwa kiasi kikubwa kuliko session yoyote ile duniani, manake tunakuwa tayari tupo katika upande mbaya wa trading. Lazima tuliheshimu hilo na lazima tuwaheshimu hao market maker wa London, ni watu wa hatari. Ndio maana London juzi juzi, kama mmesikia taarifa, kama mnafuatiliaga, imetoka kwamba ni nchi ya kwanza ambayo inaongoza kwa money laundering. London ni nchi ya hatari, yani kuhusu mambo ya pesa pesa haya. Unaona? Kwa haya hapo unaweza ukasema kwamba okay, imekuja tena imevunja tena structure ya juu. Tayari unaona sasa, oh, hii bei inatembea kwa kuvunja structure hizi, imevunja structure tatu. Ni uptrend hii. Na wenyewe wanafanya hivyo makusudi kabisa. Ndio kama ninavyokuambia, hao ni market maker wanaofanya hivyo kwa sababu wanajua wewe retail trader umesoma vitabu ambavyo vimekwambia kwamba structure ikiwa inavunjika kuelekea juu, manake unatakiwa ubuy uelekea uptrend. Lakini angalia walichokuja kufanya, wamekuja kudrop. Na wazungumzia wao kwa sababu kumbuka, wao ndio wenye uwezo wa kuitembeza hii chati. Sisi hapa tunafuata tu nyuma, lakini hatuwezi, yani mitaji yetu haiwezi kushusha au kupandisha. Ndio maana kila movement nitasema wao wamefanya hivi, kwa sababu mabenki ndio wanaopandisha na kushusha. Umeona? Kwa baada ya watu kuaminishwa kwamba price inapanda inavunja structure kuelekea juu, na wao wakaamua kubuy na wakaweka stop loss zao, inawezekana labda ni katika hii point hapa. Umeona? Inawezekana mtu kaweka stop loss labda katika hii level, mwingine anaweza kaweka hapo, mwingine anaweza kaweka hapa. Umeona, it depend, kwa sababu tayari mtu anajua kwamba price inaelekea juu, lakini hao wamekuja wameenda against. Unaona, wamekuja wame drop up. Hiyo maana yake hapa wametoa watu kwenye stop loss, na hiyo ni session ya London tu. Hapa tunaizungumzia London session pekee. Angalia jinsi manipulation inavyofanyika hivyo. Haya, tuje tena kwenye session ya London nyingine hii. Unaona bei ilipoanza imeanza, ngoja tuichukue hapa. Imeanza kudrop kidogo, halafu imekuja imeshoot kuelekea juu. Boom. Tayari watu wameona kwamba okay, bei inaelekea juu, price inapanda, watu wanabuy, wanaweka stop loss zao, halafu price inakuja inawatoa hapa hawa. Umeona? Na wakati inakuja kuwatoa hawa watu, kuna watu wengine wakaona okay, bei ndio inashuka sasa, wakasell, wakawa wanasell bei baada ya kuja kuwatoa watu wake hapa. Na kwa nini hapa imewatoa? Kwa sababu unaona imezidi hapa, unaona imekuja imevuka hapa pap, imevunja structure kuelekea chini. Maana yake ni kwamba hapa kama ilikuwa 2000 yenyewe bei imeshuka hadi 1800 hapa, unaona kwa mfano. Kwa hiyo maana yake imewatoa watu ambao ni buyer, walikuwa wamebuy, wamebid kwamba price itapanda, wamekuja wametolewa. Alafu kuna watu ambao wakati bei inashuka kuja kuwatoa buyers, kuna watu ambao wamesell wakaona kwamba hii bei inashuka hii, unaona hawa wamekuja kutolewa hapo. Umeona price imekuja imerudi tena juu kwenye movement ya London pekee, session ya London. Nadhani unaiona hii London iliyozungushiwa viboxi. Haya matukio yanatokea kwenye London session ya London.
Unaona, ukiangalia session nyingine hizi utaona tu price jinsi inavyoenda, inaonekana kabisa inaenda katika mpangilio fulani, lakini hii zigzag kubwa unaiona wapi? Kwenye London session. Hiyo zigzag kubwa hiyo ndo tunasemaga kwamba volatility, bei inapanda na kushuka kwa ghadhabu kubwa, ndo hiyo volatility. Sasa volatility inasababishwa na nini? Ndo hiyo manipulation, market makers, umeona, wenye uwezo wa kushusha na kupandisha, na kwenye session moja tunaona price inaenda double double juu na chini. Umeona, lakini hatuishie hapo, twende tena kwenye huu mfano hapo. Unaona movement ya kwanza hii, always weka kwenye mind yako kwamba movement ya kwanza kwenye London session inakuwaga ni uongo. Kuna watu wanakuwa wanachukuliwa, na wewe leo nakufundisha hii strategy ili usiwe mmoja ya hao watu ambao wanachukuliwa. Unaona hiyo hapo hapo inawaambia watu kwamba tunapanda twende, kwa sababu watu wengi session ya London wanaichukulia kwamba ndio session ambayo imechangamka. Inapoanza tu kila mtu anakuwa active kwenye screen yake anafuatilia session ya London. Kwa hiyo watu wakiona tu movement za bulls zimekuwa nyingi, wanaona tayari bei inapanda. Ina ile FOMO, tunajua wote FOMO kwamba ni fear of missing, yani unakuwa unaogopa kwamba nitachelewa hii entry, na zile haraka haraka unaona ah, buyer wameshakuwa wengi, bei inapanda, nitachelewa, ngoja niingie haraka, mpap ile unaingia tu price ina retrace. Hiyo imekuja hadi huku. Watu makini manake walisubiri na waligundua kwamba hii movement ya kwanza ni ya uongo, wakasubiri movement ya kwanza hadi imalize. Walipoanza kuona ishara za bears zimeanza kuingia sokoni, wakasell wakijua kwamba lazima ije iwatoe hawa buyer ambao walikuwa wamebuy kwa kuamini movement ya kwanza ambayo imetengenezwa na market maker kwa lengo la kutulaghai sisi retail trader. Unaona, kwa hiyo unaweza kuona hapo imekuja hadi huku chini, alafu imekuja tena imerudi hadi hilo eneo. Unaona hizo zigzag zinavyokuwa zinatokea kwenye London session ni tofauti na ukiangalia session nyingine. Umeona London session, kwa sababu ndo London, yani ndo session ambayo ina market maker wenye hatari. Lakini kama nilivyokuambia kwamba hichi kitu kwenye London session sio kwamba lazima kitokee, kitatokea mara nyingi, umeona, lakini kuna wakati hakitotokea na wala usishangae. Umeona, kwa mfano kuna wakati inaweza ikawa price ikawa inapanda tu kama hapa, huu mfano tulionao hapa, tunaona kabisa price inaonekana kwenye London session yote imereact vizuri kwa kuonekana kwamba imepanda. Unaona hiyo kunakuwa kuna sababu nyingine nyingi, inawezekana kulikuwa kuna news, inawezekana kuna jambo lolote lile ambalo linapelekea hizo situation, kwa sababu hapa tunazungumzia past. Lakini ukiangalia huu mfano na wenyewe utaona jinsi gani imekuja imefanyika. Ngoja ni uzoom hapa. Mfano na wenyewe ni mzuri sana, na hichi kitu pia kinatokea sana. London imeanzia hapo, imeshoot, umeona, imekuja ime drop hadi hapa, afu ikatengeneza ranging hii. Umeona, hii ni kama tunasema, unaweza kusema ranging au consolidation kama tulivyokuwa tunasema. Umeona hii area of consolidation, area of consolidation, lakini mwanzo wakati inaanza session ya London, kumbuka nazungumzia mwanzoni mwa London session hapa, wakati inaanza imekuonyesha movement za buys, movement za bullish, na hivyo inakuaminisha kwamba buyer wamekuwa wengi, wameingia wengi sokoni. Unaona, kwa watu wengi wasiokuwa na uelewa wanaingia kwa sababu wanaona buyers ni wengi, bila kutumia maarifa mengine, bila kuchanganya strategies nyingine. Baada ya hapo imekuja imekuonyesha hii area of consolidation kwamba soko halijatekwa na buyer wala seller na soko linafanya consolidation. Alafu baada ya hapo hii consolidation amekudanganya kwamba buyer wameivunja hii consolidation hadi juu huko. Hello. Nipo kwenye kipindi hapo.
Okay.
Ongea naye. Ah, ngoja nimwambie poa. Ngoja tuendelee, kuna mtu alinipigia simu hapa. Kwa hiyo hii consolidation amekuja akakuonyesha kwamba imevunjwa, wanaelekea juu, bado ni uongo. Umeona? Kwa hiyo ukiwa haupo makini unaweza ukaingia kwenye trap. Hii ndio mitego nawaambiaga kila siku, tumetegewa mitego. No, lakini unaona baada ya kuvuka hii mitego ukiwa makini, unaona price ilichokifanya kwenye hii London session, kabla session ya London haijaisha, bei imekuja imedrop hadi huko. Unaona?
Lakini imeendelea kudrop hadi huko. Lakini sasa kwa sababu tunaizungumzia session ya London leo, tunataka tuone ni namna gani tunaweza tukaitrade London session sisi kama intraday trader. Manake hii ndio strategy bora sana ya kuitrade London session na pair ya GBP USD ama Euro USD kwa kutumia hii mbinu ya waiting for the best deal. Na deal yenyewe tunayolisubiri sisi ni deal lile, ni ile movement halisi, movement yenyewe. Always weka kichwani, movement inayotokea mwanzoni ya kwanza inakuwaga sio ya ukweli, na sometimes kwa sababu manipulation ni kubwa sana, hata movement ya pili inaweza ikaja ikawa bado ya uongo. Kama wakiwakosa watu kwenye movement ya kwanza, bona watakuja tena kwenye movement ya pili, wakiwapata watu kwenye stop loss, bado movement ya pili na yenyewe inaweza wakaifanya ikawa ya uongo, alafu ukakuta movement labda ya tatu au ya nne ndio ikawa ya ukweli. Na hicho kitu kinatokea kwenye session moja, ndani ya session moja, kwa sababu London session ikifunguliwa saa 5 kasoro inaenda mpaka saa 9 huko, kwa hiyo inachukua almost masaa 4 5. Unaona? Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni day trader, hii strategy unaitrade vizuri sana na unapiga hela ukiwa makini kwenye hii strategy, na unatakiwa wewe uwe kwenye time frame ya dakika 5 au dakika 15 ama dakika 30 mwisho. Umeona, ndo unaifanyia execution hii strategy. Na hii strategy inakuwa ni nzuri zaidi ukiichanganya sasa na zile movement zetu zile ambazo tulikuwa tumezisoma. Tutaendelea kuangalia mifano mingineyo. Unaona, eh? Unaona hapa kwenye ilipoanza limeanza kwa kushuka chini, alafu limekuja limepanda, limekuja kwenye ranging. Umeona, nilikuwa nasema hivi, hii strategy I mean kwamba lazima uwe unauelewa ule wa yale masoko sasa. Yale masoko ambayo nimewafundisha kwamba tuna aina tatu za masoko. Soko ambalo lina range, soko lina trend na soko ambalo ni choppy market. Sasa ukikuta soko umeliangalia labda kwenye time frame kubwa ya 4 hours, umeona, likakwambia soko lina trend uptrend, linaelekea uptrend juu, alafu umekuja ndo session ya London inaanza, alafu umekuja kwenye time frame ya dakika 15 ukakuta movement ndogo ya kwanza kabisa inaelekea chini. Wakati huo we tayari unajua kabisa kwenye time frame yako kubwa direction inakwambia bei inaelekea juu, alafu umekuja mwanzoni mwa London session, mwanzoni session ya London inapoanza, na unaiangalia kabisa bei, unaona bei inaelekea chini, wakati time frame yako kubwa inakwambia bei ni juu. Maanake tayari unajua kabisa okay, nimeambiwa kwamba movement ya kwanza ni ya uongo, movement ya kwanza ni ya uongo, soko na lenyewe soko limenionyesha kabisa kwamba linaelekea juu, alafu hivi movement naiona inaelekea chini. Hebu ngoja nisubiri, hii movement ndio ile ambayo niliambiwa na Jobson kwamba ni ya uongo, ngoja niisubiri kwanza nione iende, ikimalizika, itakapoanza movement ya kuja juu, na kwa sababu pia na confidence, kwa sababu pia kwenye time frame yangu kubwa nimeangalia ya one day au ya 4 hours imeniambia kwamba price inaelekea juu, ngoja niiache hii movement ya chini, itakapoanza movement ya kuelekea juu ndo nitakavyoingia. Hapo utakuwa umefanya uamuzi wa busara sana, na hapo utakuwa umenielewa vizuri sana ukifanya maamuzi kama hayo nilokuelezea hapo. Unaona? Kwa hiyo hii strategy pia inaendana na zile I mean zile market structure,